Kama unavyoweza kushuhudia kwa sasa, tunakwenda kushuhudia tukio rasmi kabisa ambalo limeweza kutufikisha mahali hapa ya Mwanza House, ambapo ipo hii meli ambayo inakwenda kuzinduliwa ya Mwanza, MV Mwanza, hapa kazi tu, ambapo tunakwenda kushuhudia inapokwenda kuzinduliwa na kushushwa ndani ya maji ili iweze kutumika kwa ajili ya kusafirisha
Ah, imeshasogea sana. Silikuwa hapa ilikuwa hapa. Ndio nataka mgeni rasmi akifika, yeye akija akinani tu kidogo tu anashuka chini. Ah, sasa unakuwa umeharibu. Wewe ndio utakuwa wageni rasmi sasa.
abiria katika safari zake za hapa kwa ziwa hili, Ziwa Victoria. Hili ni tukio ambalo ni muhimu sana ambalo limeweza kutukutanisha hapa, ambalo tunaweza kulishuhudia Watanzania wote, na sisi tutakuwa tukishuhudia hapa pamoja kwa moja kupitia channel yako hii ya BVP Online ambayo itakuletea tukio zima kuanzia sasa tunapokwenda kuzindua meli hii. Endelea kutufuatilia ili tuweza kushuhudia tukio hili la muhimu sana. Mpenzi mtazamaji wa BVP, kama unavyoweza kushuhudia taratibu wataalam na mainjinia ambao walishughulika mwanzo mpaka sasa mwisho kuirekebisha na kuitengeneza meli hii. Basi moja kwa moja unavyoweza kushuhudia taratibu ikishuka ndani ya maji, na hivi ndivyo inavyoshushwa unavyoweza kushuhudia ni taratibu mpaka atakapoweza kushuhudia vyuma vile vilivyoibeba basi vikizama ndani ya maji na yenyewe rasmi kuwa ndani ya maji ya Ziwa Victoria ili iweze kuanza safari zake kutoka Mwanza na huko itakapokuwa ikielekea. Basi wewe kuwa pamoja nasi ili uweze kushuhudia tukio hili na mambo mengi sana yataendelea hapa pamoja na burudani na hotuba za viongozi mbalimbali. Tutaweza kuwasikiliza kipi watakaweza kutuambia na kutuwajisha kupitia shughuli hii ambayo inakwenda kuendelea sasa na ambayo tunaendelea nayo kwa hivi sasa ya uzinduzi wa meli hii kubwa ya MV.
Wakati anaingia, tutasimama wote, tutanyooka wote mahala tulipoketi na tutampokea kwa shamra shamra. Haya, niombe ndugu wananchi turejee tafadhali, turejee kwenye viti vyetu. Niombe ndugu wananchi turejee kwenye viti vyetu tafadhali.
Movement unaionaje sasa? Mbona
Naomba turejee kwenye viti vyetu tafadhali. DJ tusindikize. Nione bendera juu jamani, nione bendera juu, nione bendera zikiwa juu, bendera ziwe juu. Nyanyua bendera ziwe juu namna ile. Asante studio. Asante sana. Naomba ndugu wananchi turudi kwenye viti vyetu tafadhali. Ndugu wananchi, baba hayo na baba osha kwa viaji ki. Haya, naomba turudi, hakuna haja ya kusogea huko. Tutaendelea kuiona meli ikiwa inaendelea kuweka mwili wake wote ndani ya maji, lakini pia skrini zetu hizi ziko mubashara, kwa hiyo matukio yote tutayaona. Skrini zetu hizi ziko mubashara, matukio yote tutayaona. Wale ambao tuko pale kwenye maji tafadhali tutoke. Watu wa usalama tusaidie, watu wote ambao kwenye maji watoke warudi kwenye viti vyao. Haya, vijana wa Hamasa tunawashukuru sana. Hamasa tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa baada ya kuweza kufanya ufunguzi na uzinduzi rasmi kabisa wa ushushaji wa meli yetu MV Mwanza hapa kazi tu ndani ya maji, niombe sasa bila kupoteza muda nimkaribishe ndugu Gabriel J Migire ambaye yeye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambaye atatuongoza katika zoezi la utambulisho, na baada ya utambulisho sasa tutaendelea na ratiba nyingine kama ninavyosema. Karibu sana.
Kaja na kamera moja. Ile inatoka kutoka kwenda tatu. Simona kuna utambulisho kule.
Haya, mama tunashukuru, asante.
Abdullahi, umechukua zote vizuri eh?
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu
Sasa
Naona ipo kazini hapa.
wewe ni mdau. Sasa mdau si ndio kazi yenyewe hii. Na sisi tukionekana humo vibaya tunapata upako. Eti jamani eh? I say Abdullahi, sisi tukionekana humo kwani vibaya? Sasa sisi tunamwambia mdau kwamba bwana nataka tukachukua. Piga picha ile video. Video tayari. Mdau.
Tunachukua mpaka mahojiano.
Mahojiano bado. Yupo mneki hapa.
Tupo pamoja. Sawa sawa mheshimiwa.
Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Ni mradi muhimu sana ambao unaenda kukamilisha juhudi zilizoanza kufanyika za kuboresha bandari ya Dar es Salaam, ujenzi wa reli ya SGR, na sasa tunaenda kuboresha usafiri kwenye ziwa Victoria. Lengo letu ni kuvuka kulingana na jinsi ambavyo tumekusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wilaya ya Muleba na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amekuwa akikamilisha miradi hii yote pamoja Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda hadhira hii ifahamu kwamba mshusho wa meli ni ishara kwamba tunatakiwa kuanza kujipanga kwa kazi ya sasa. Naomba kijani sote ilikuwa ni vitabu ya miaka 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wageni wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kutoka Ubelgiji. Tunao wakuu wa taasisi mbalimbali kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na serikali kwa ujumla. Naomba wasimame. Tunao viongozi wa dini, tunaona viongozi, tunaomba tutambue uwepo wao. Tunao wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa ujumla wao, tunaomba wasimame. Lakini pia tunao wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi wa meli. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Mwanza oye! Jamani siwasikii. Mwanza oye! Tanzania oye! Asante sana. Sasa dakika chache sana kuanzia sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapata maelekezo kidogo pale, atatamka rasmi ueleaji wa meli yetu ama sehemu yote ya mwili ya meli yetu hii MV Mwanza hapa kazi tu kuelea ndani ya Ziwa Victoria, na tutapiga mafataki, tutafungua champagne na shamla shamla zote. Naomba Peter Msechu na benchi yako kama mko tayari, mko karibu. Peter Msechu kama mtakuwa karibu hapo.
Neno kazi inaendelea ndio hii. Kwa hiyo jamani, kazi inafanyaje? Inaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono haya kuja kukamilisha kazi ambazo zilizofanywa na mtangulizi wake Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na maono makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya kufikiria na kuja ni ujasiri wa kutosha kujenga meli hii. Kwa Kisukuma hii inaitwa Leishigami, sio meli ya kawaida. Na meli hii kama hii MV moja haipigwi wimbi, hii meli iko salama sana. Asanteni sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mama aendelee amalizie kazi, tujenge madaraja na meli.
Naomba tumpigie kofi Mheshimiwa Tabasamu. Naomba DJ kamata. Naomba watu wa usalama tusaidie wale wananchi warudi mahala walipopaswa kuwa. Wananchi wote warudi tafadhali, warejee, wasisogee kule. Wasukuma nimeambiwa hapa pia mtakuwa mnafanyia fungate, kwa hiyo msijali, mambo ni mazuri, ngoja ikamilike. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa baada ya hapa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso ambaye mbunge ambaye yeye atakuja hapa mbele kwa dakika chache pia, na yeye atatoa salamu kutoka hii salamu kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu walau kwa dakika chache, na baada ya hapo sasa tutamkaribisha Comrade Sixbert ambaye atakuja kusema salamu za chama mkoa wa Mwanza, na tutafanya sasa ule ushangiliaji rasmi.
Sina iko kwa sawa.
Mheshimiwa, karibu sana.
Sasa uiwashe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa wazima. Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunatambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa kuendeleza sekta hii ya miundombinu. Serikali imewekeza fedha nyingi ambazo zinajenga reli, zinajenga barabara, zinajenga bandari na zimenunua meli kama mnavyoshuhudia.
Kama ni autofocus. Kuangalia iko sawa. Iko huku.
Serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano imetoa fedha nyingi za maendeleo. Sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tunaidhinisha hizo fedha bila kuisikia sauti ya Msukuma ikiidhinisha hapa, mambo yote hayo yasingefanyika.
Imekuwa kwa hivi.
Lakini tunafurahi kuona fedha ambazo zimewekezwa na serikali zinakuja kuonekana dhahiri kabisa kwamba zimefanya kazi iliyokusudiwa na serikali. Wananchi hawawezi kuyajua, ni fedha nyingi zinazotumiwa na serikali. Waziri, muendelee kuisimamia MSL kukamilisha miradi ambayo imejengwa na serikali.
Inavutwa kule.
Tuwaombe wafanyakazi, huko nyuma tumekuwa na meli nyingi ambazo zilikuwa za serikali, zilipotea kutokana na kukosa uzalendo.
Anakata.
Meli hii iliyojengwa ni meli ya Watanzania wote, lakini tunategemea MSL muitunze na muifanyie kazi.
Sasa
Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi, mradi ule unaenda kwa kusuasua.
Chaji, mimi nimwambia mapema, nikamwambia chaji, mwambie Yusufu.
Wizara, nendeni mkawasimamie wakandarasi ambao wamesimamia ili kuhakikisha mradi ule unakamilika. Nimefurahi kuwaona mabalozi wawili, balozi wa Korea Kusini na balozi wa nchi ya Uganda. Tumuombe sana Mheshimiwa balozi wa nchi ya Uganda. Tanzania imejenga miundombinu, tumepanua bandari, tunajenga reli ya kisasa ya mwendo kasi ambayo itakuwa inatumia muda mfupi sana kufika hapa Mwanza. Niombe sana Mheshimiwa balozi, tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Uganda tuhakikishe tunaitumia hii fursa kurudisha mizigo kwenye eneo hili.
Shwari, mambo mzuri. Safi kabisa. Leo unapika.
Usafiri wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza itakuwa kwa muda mfupi sana.
Toka hapa. Toka hapa.
Hivyo kupata mzigo kutoka Mwanza kwenda Uganda ni kitu rahisi sana ambacho kitakuwa kinafanyika bila kutumia muda mrefu.
Silianzia hapa kwenda.
Kuna bandari ya nchi kavu itakuwepo, bandari ya hapa majini itumieni kwa ajili ya manufaa ya nchi zetu mbili, Uganda na Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru sana mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine ambao wamepanda hapa mbele yako, wamezungumzia miradi ya maendeleo ambayo wamejipanga kwa ajili ya kupokea huu mradi. Niwaombe wakawahamasishe wananchi wafanye shughuli za maendeleo ili ziweze kuleta mrejesho ambao utawasaidia kukuza uchumi kwenye maeneo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yangu mradi huu utawanufaisha Watanzania wote. Tunashukuru kutushirikisha kama bunge. Sisi tunawahakikishia mkituletea yaliyo mazuri kule bungeni tutafanya kazi nzuri. Mwisho kabisa, niombe kuwashukuru sana wabunge wa mkoa wa Mwanza na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini miradi ambayo serikali imeleta na wananchi tunaona itawanufaisha.
Shwari vipi?
Tutasimama na nyinyi. Tunaomba kuhakikishia kwamba serikali na bunge itafanya kazi yake. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kakoko kwa salamu hizo. Sasa baada ya hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Comrade Ruben Sixbert, ambaye naye pia kwa dakika chache atakuja kutoa salamu zake, na baada ya hapo sasa tutaanza kuita wataalamu wenyewe wahandisi kwa ajili ya kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa meli na mradi. Comrade, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi kakaangu Mwakibete, mkuu wa mkoa, Waziri wa Ardhi ambaye ni mbunge wa jimbo Bula, waheshimiwa wabunge mlioko hapa kutoka mikoa jirani, kutoka mikoa jirani, kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wenyewe wanaizunguka. Eh? Wanaizungusha. Eh. Naona napushiwa. Kwa nataka na ile kubwa. Mimi hapa napiga hivi hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko hapa leo kushuhudia yale tuliyoahidi kwenye ilani mwaka 2020. Sasa tumekuja kutekeleza kwa vitendo mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, umuhimu wa meli hii katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, sote tuliohudhuria hapa tunafahamu. Meli hii itaweza kutoka Mwanza kwenda Kagera na mikoa jirani na nchi jirani. Wenzetu wa Kagera ni wakulima, kuna bidhaa mbalimbali ambazo wanatarajia ziingie sokoni. Kupitia meli hii kubwa kabisa tutapata ndizi hapa za kutosha, ukizingatia sisi wananchi wa Mwanza na mikoa jirani tunatumia sana ndizi kwa sababu ya kuongeza maji mwilini. Tunatarajia kwamba mahitaji yetu ya bidhaa zinazotoka Kagera kufika hapa tutapata soko la kutosha. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzetu wa Kagera wanahitaji bidhaa nyingi sana kutoka viwandani, na bidhaa hizi nyingi zinapitia hapa Mwanza. Kupitia meli hii wanakwenda kupata bidhaa kwa bei iliyopoa kidogo, sio kama zamani. Ambacho kimetuleta hapa sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kuja kutia muhuri wa moto, kuambia wananchi kwamba serikali ya Dr. Samia haina maneno mengi, inatekeleza kwa vitendo. Profesa Lumumba wa Kenya alisema kwamba Tumia dakika nyingi sana kueleza kile alichokifanya, ujue hajafanya chochote. Sisi maneno yetu huwa ni machache, ila vitendo vya Dr. Samia vinasema vyenyewe. CCM oye! Waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu na wananchi wote mlioko hapa, hii uzinduzi wa meli leo ni shughuli moja tu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza ambayo Dr. Samia ameleta pesa. Mpaka muda huu napoongea, taarifa inaniambia kwamba zaidi ya 80% ya meli hii tayari imeshakwisha tekelezwa, na wakandarasi hawa nadhani wameshalipwa hela zaidi ya 90% au 100%. Sisi tunawadai kazi. Tofauti na meli hii, miradi yote iliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza yote imekwisha patiwa fedha, na miradi yote mnaiona, mingine inafanya kazi usiku na mchana. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotambulishwa, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, na kwa miradi ile ambayo imeshatekelezwa, kwa marubani wenzangu wanaweza kunielewa nitakaposema hivi. Nyoka akiwa anaingia kwenye ndege, chini ya ndege, ndege ikiwa imepaki, marubani na mainjinia huwa waendi kumshika wakamtoa. Wanachokifanya huwa wanaiinua ndege inapaa mpaka eneo tunasema above the snake line. Above the snake line ni pale ambapo nyoka yule hawezi kupata oksijeni tena, hawezi kupata joto ambalo linaweza likamfanya aendelee kusurvive. Kwa hiyo nyoka yule huwa anadondoka moja kwa moja kutoka kwenye ndege. Kwa hiyo kinachofanywa na Dr. Samia hiki ni above the snake line. 2024 na 25 hii mechi inaenda kuchezwa above the snake line. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama nilivyotangulia kusema ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lazima niseme kidogo yaliyoko hata kwa dakika moja ndani ya mkoa wangu. Sisi tuna mkataba na wananchi hawa wa Tanzania na tuna mkataba na wananchi hawa wa Mwanza. Lolote linalokuwa limetokea ambalo wananchi hawapendezwi, sisi ndio chama pekee ambao milango yetu iko wazi na tunazitafutia ufumbuzi. Kitendo kilichofanyika kwa wananchi wetu, nadhani wiki hii mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi imenisikitisha, na imani na wanasisi wenzangu wamesikitika juu ya swala la vijana wetu wa machinga. Taratibu zinafahamika unapokuwa haujalizika na jambo lolote. Sisi Chama cha Mapinduzi tupo kwa ajili yenu, kwa sababu ndio tuna mkataba na nyinyi. Kunapotokea kuna kitu hamjafurahia, mnapaswa mje kwetu moja kwa moja, na sisi tunaiita serikali, aidha serikali ya wilaya au serikali ya mkoa. Kwa hiyo sisi kama chama tunalaani vikali sana kwa kile mlichokifanya, sio kitu kizuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, Jumanne ninakutana na vikundi mbalimbali ambao vimeomba kuniona, ambao vina shida inawezekana ni kubwa zaidi ya nyinyi. Tutavisikiliza na tutaita serikali ya mkoa au serikali ya wilaya, tutaipatia maelekezo kulingana na mahitaji yatakayotakiwa. Serikali hii imefanya kazi kubwa kwenu. Nilisema stendi hizi hazina sehemu nzuri za biashara, stendi zote zitabomolewa. Nani Nyegezi na Nyamhongolo ni stendi ambazo tayari zimeshakamilika kwa 100%, lakini mkasema kwamba soko bado halitoshi, soko liko congested sana. Tumebomoa soko lile na tumeamua kulijenga upya. Mkasema lakini hakuna sehemu za machinga, bado tukabadilisha sehemu ya mchoro tukaweka vyumba zaidi ya 100 na kitu ili wamachinga waendelee kupata maeneo pale. Lakini mbali ya hivyo tumeboresha masoko ya Mchafukoga na tumeboresha masoko yote jirani. Kama hayo hayatoshi, mnapaswa mje ndani ya chama, sisi ndio tuna mkataba na nyinyi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, naomba niendelee kuwakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa mikoa jirani waliohudhuria hapa, lakini pia naomba niwasimamishe tena. Tuna mjumbe wa kamati kuu Injinia Nasri, naomba usimame. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tuna makamu mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye yeye amekwisha tambulishwa, naomba tena upunge mkono. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitafurahi sana kama wenyeviti wenzangu wa mikoa jirani watasimama hapa na kuja at least kusema kwa sekunde 30 kwa haraka haraka. Naomba mkaribie, karibuni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mikoa jirani, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Mara, karibu Mr. Chande kwa haraka kidogo. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Geita, karibu kwa sekunde 30. Karibu mwenyekiti.
Ndugu mgeni rasmi wa mkoa na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nimepewa sekunde 30, sitaki zizidi. Nitambue jina langu kwamba naitwa Nicholas Kasendamila. La pili, nikubaliane na yote aliyosema mkuu wa mkoa wa Geita kwa niaba ya wana CCM Geita na kwa niaba ya wananchi wote Geita. Sitaki kuongeza neno au kupunguza neno kwa kuzingatia muda. La tatu na la mwisho, mimi kitaaluma ni mwalimu. Hawa watu wote hapa wamekuja kuangalia meli yao, mambo mengine hawatusikilizi, wanaangalia meli yao. Mimi nashukuru kwa nafasi, asanteni sana.
Mwenyekiti wa mkoa wa Mara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina anaitwa Mr. Patrick Chandi, ndio mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Kwa kweli siku hii ya siku ya leo nina furaha kubwa kwa uzinduzi niliouona meli kubwa ya kisasa hapa Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mara amesema kabisa, mama, tukumbuke na sisi tunaona wivu, tukarudi nyumbani tumekuwa wanyonge. Lakini nashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa kweli punda asifiwi kwa maringo yake, bali anasifiwa kwa mzigo mkubwa aliobeba. Chama cha Mapinduzi kimebeba mzigo mkubwa wa wananchi. CCM oye!
Shinyanga,
Mwanza oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Mabala Mjolwa, mwenyekiti wa CCM Shinyanga. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru wenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa, mkuu wa mkoa, wizara kwa mwaliko huu. Sisi Wanashinyanga tunaungana na Wanamwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa kazi kubwa anazozifanya. Tufikishie salamu hizi ndugu mgeni rasmi kwa Mheshimiwa Rais. Wanashinyanga hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Lakini tunamshukuru sana kwa miradi mingi ambayo katika mkoa wetu wa Shinyanga imeweza kutekelezwa kwa serikali ya awamu ya sita. Niungane na mwenyekiti wa mkoa wa Geita. Watu hawa, ndugu mgeni rasmi, wanahitaji hotuba yako, lakini kubwa zaidi wanahitaji kuangalia meli yao bila kuathiri muda. Tunashukuru sana, asante sana.
Simiyu,
CCM oye! Mama Samia oye! Mwanza safi! Ndugu mgeni rasmi, viongozi wote wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha sikukuu hii ya leo, tukaweza kukutana hapa pamoja.
Tukishuhudia jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika leo. Naomba niwaambie ndugu zangu wana Mwanza na kanda ya Ziwa, tulidanganywa mengi sana, tukaambiwa miradi yote ya kimkakati itakwenda kusimama, lakini leo hii tunashuhudia kwa mara nyingine hakuna kilichosimama. Naomba niwaambie, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwaahidi mwaka 2020 kwamba itakwenda kutekeleza kwa vitendo, na sasa tunatekeleza kwa vitendo. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia kitu kimoja. Tunapokuja kwa wananchi kama hawa, tunawaeleza nini tumefanya, lakini wenzetu wale wakija kwa wananchi ni kelele na maneno.
Si nakuja naenda kupaki
CCM oye!